Karibu tena mtazamaji, na sasa tumerejea kupitia magazeti ambayo yanakuwa yametufikia mezani kwetu siku ya leo. Nina gazeti la Mwananchi, gazeti Uhuru, gazeti Mtanzania, gazeti Nipashe na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Championi. Tutapitia gazeti moja baada ya lingine na kikubwa tutaangazia vichwa vya habari ambavyo vimepewa katika magazeti haya katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti haya. Na tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine, tukianza na gazeti Mwananchi. Sema Mbowe, Tundu Lissu walivyojipanga 2020. Mbowe aweka bayana vipaumbele vitatu na Lissu aeleza jinsi atakavyofanya kazi kutokea ughaibuni. Shahidi adai hiyo alikuwa mgambo, hakuwa mhandisi. Ukurasa wa 8 umeandika hivyo. UDSM Daruso watakiwa kukaa mezani wajadiliane, na wateja wa Airtel walia laini zao kufungiwa, ukurasa wa 3. Huku jinsi Rais Donald Trump anavyoweza kuponyoka mtegoni, kurasa 28 umeandika hivyo. Ukurasa wa michezo unasema Uganda mabingwa challenge, kocha Kile Stars afunguka. Na bao la Ronaldo laibua mjadala, Man United Man City kazi ipo FA. Hili ni gazeti la Mwananchi na hizi ndio dondoo zake za habari zilizopo humu siku ya leo. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo kionekana hivi. Gazeti Uhuru kweli daima, aishi na mamba pangoni miaka 30, ukurasa wa pili una mkasa huo. Mali za kanisa za zua tafrani, RC Mbeya awaagiza TAKUKURU kuingilia kati, ukurasa wa pili. Na uchaguzi wa Kyela wachukua sura mpya. CCM yaagizwa kuwasilisha jina la mgombea leo, ukurasa wa 9 umeandika hivyo. Mwanakijiji alivyouawa na makuruta wa JKT, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. UWT Dodoma kujenga kiwanda. Anasema tunataka kuwainua wanawake hususan wa vijijini ambao fursa mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa zimekuwa zikiwapita. Kiwanda hicho cha ushonaji kitakachotoa ajira kwa wanawake kitazalisha sare za chama na shule, ukurasa 12 na 13 na habari hizo. Ukurasa wa michezo unasema Nchimbi aibua mapya na wakati wanamwomba mchezaji huyo kucheza kwao walikaa chini na Azam. Iringa United yaitambia Yanga, Matola ashusha pressure Simba. Ronaldo Dybala wamshtua Sarri, kurasa 23. Na wanasema mamilioni yanukia JKT, ukurasa wa 23. Magufuli ana siri nzito moyoni ipi, ukurasa wa 14 utakuelezea. Huu ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru, huku muonekano ukiwa hivi katika ukurasa wake wa juu na muonekano katika ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye linatuambia siri ya ushindi wa Mbowe, ukurasa wa 4. Wanasema amepata ushindi wa kura 886 sawa na asilimia 93.5. Mpinzani wake Cecil Mwambe kura 59 sawa na asilimia 6.2. Mwaka 2014 aliibuka mshindi wa kura 789 sawa na asilimia 97.3. Mpinzani wake Gambarayera Mangateo kura 20 sawa na asilimia 2.7. Katika uongozi wake alifanikiwa kuwashawishi John Mnyika, Zitto Kabwe, Halima Mdee, Tundu Lissu, Peter Msigwa na Lazaro Nyalandu. Kurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Serikali kupitia upya gharama za matibabu sekta binafsi, ukurasa pia wa 4. Rais Trump atiwa hatiani, ukurasa wa 19. Muuguzi adaiwa kumbaka mjamzito, ukurasa wa 3. Polisi wakamata bunduki 4 za kivita, huku ukurasa wa mwisho ukiwa na habari kama Yanga SC sasa ni mwendo mdundo na Uganda mabingwa challenge Kili Stars. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, huu ukiwa ni ukurasa wake wa michezo. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Mbowe atangaza dawa wasaliti wa Chadema, salamu zake baada ya ushindi. Lissu asomba asilimia 98. Habari kamili iko katika ukurasa wa pili. Na TCRA yafunguka kuzimwa laini simu.
Aliyetimuliwa UDSM awatuliza wanafunzi, kurasa wa pili. Muuguzi atuhumiwa kumbaka mjamzito akisubiri kujifungua, kurasa wa 4. Habari hii imejirudia tena katika gazeti la Nipashe, huku kurasa wa mwisho ukiwa unasema usajili Yanga kama wa dirisha kubwa, yatangaza kumaliza na watano, kishindo kikubwa Jumamosi na Jumanne. Habari hiyo iko katika ukurasa wa mwisho kwa kina. Kilistars si riziki Uganda bingwa. Ramos alilia VAR refa kuibeba Baka, ukurasa wa 30. Gazeti la Nipashe hili hapa. Huu ni muonekano wa ukurasa wa mwisho. Sasa nishike magazeti ya michezo tukianza na gazeti Mwanaspoti. Nasema Simba mpo, hiyo Yanga mpya kazi mnayo. TFF yatia baraka zake Jangwani, kicheko kitupu. Na hatari huko Simba SC kumenoga. Kama mbele, hizi ndizo ofisi mpya za klabu ya Simba, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Uganda bingwa Stars yale yale. Wenger aweka tiki kwa Arteta. Gaucho wa mpatano Nchimbi awachana ajibu na Ndemla. Ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Liverpool inalevya, mashabiki hawataki kukosa mechi zake, wasafiri umbali mrefu kuiona. Gazeti la Mwanaspoti imeandika hivyo. Arteta abebeshwa zigo la Aubameyang Arsenal, ukurasa wa 7. Na hili ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, liko hivi Ijumaa ya leo, huku kurasa wa mwisho muonekano wake ukiwa hivi. Gazeti Bingwa, Yanga mpya kufuru, bilionea kutoa milioni 500 kusajili nyota wawili hatari, kura nyingi za mwangukia nahodha Yudi Songo Kotei naye ndani, kurasa wa pili. Simba Pemba Yanga Unguja, kurasa wa 3. Na Simba yapiga bao lingine, Yanga sijui wataziweka wapi sura zao, wahuni wamvamia Mbappe na Mgunda achelewesha usajili Coastal Union. Nasema hivyo gazeti hili. Martinez anatakiwa Etihad, kurasa 16. Zidane aweka historia Nou Camp, ukurasa 14 15 una habari hiyo kwa kina. Ronaldo aganda hewani sekunde 1.5 baada ya Minamino ni zamu ya Haaland, ukurasa wa 16. Hili ni gazeti la Bingwa, ukurasa wake wa mwisho ukiwa unasema bado huyu, baada ya Minamino ni zamu ya Haaland. Martinez anatakiwa Etihad na Rowe anasema Super Eagles haina mastaa tena, kurasa 14. Wahuni wamvamia Mbappe. Kwa kina habari hizi ziko katika gazeti hili la Bingwa, na hizo ndio zake za habari za michezo zilizopo Ijumaa leo katika gazeti hili. Huo muonekano wa kurasa mbele, ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Na mtazamaji, tukamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi, pia likiwa ni gazeti la michezo. Yanga mpya ya moto, atakayekuja kichwa kichwa anaumia vibaya. Bosi GSM atumia mbinu za Simba kumsajili Niyonzima. Ni Man United dhidi ya Man City nusu fainali. Wawa basi tena Simba, mashine mpya inakuja. Na kibali cha kocha Simba ni shilingi milioni 4.5, likiwa ameandika gazeti hili la Championi, huku kurasa wa mwisho ikiwa anasema Arteta kutambulishwa leo, Man City wanuna. Arsenal Aubameyang amtengenezea zengwe Arteta. Na watu 46 kujeruhiwa katika El Clasico, huku ni Man United dhidi ya Man City nusu fainali. Na aliyemvuruga Van Dijk asajiliwa Liverpool. Gazeti la Championi tukiwa ni gazeti ambalo tunakamilisha nalo mapitio ya magazeti Ijumaa leo, ukurasa wake juko hivyo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Na mtazamaji, na haya ndio magazeti ambayo tulikuwa nayo mezani kwetu asubuhi ya leo, huku tukiwa tumeangazia vichwa vya habari ambavyo vimepewa katika magazeti haya na uzito wa habari katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti haya. Hewani kipindi bado kinanguruma ni Morning Trumpet.